Unajua photographer anaweza post dem yake daily na mjui.
Yeah. Unadhani ni job and advertise.
Ah. Anaweka hapo peng wake hapo anasema book with us. Consider club kuna wase wengi, like nilikuwa nakwambia kuna different kind of people.
Mhm. Yeah, mix. Mm.
Eh, pale unajua kuna club kuna watu wana fake life.
Mhm. Yeah.
Watapop pop hapo mashampagne and stuff, but wakirudi kejani hawana shit.
Well, yeah.
Sawa? Tena klabu kuna wase wako na doo na washowcase ama waonyeshi.
Yeah. Wametulia tu.
Eh.
Yeah.
Do you know entertainment iko na pressure sana kushinda any other thing msee anaweza fanya?
Uh-huh. Really? Yeah.
MC Mido is in a club wise way ni mnoma.
Uh-huh. Yeah.
Anafanya kazi fiti sana. Kuna difference.
Mhm.
Kuna MC anaweza enda harusi na hawezi perform club.
Yeah. Ah, okay.
Na yeye ni MC.
Okay.
Ama akikuja perform club, content zero.
Mhm. Mhm.
You see?
Mhm. Juu sahi city, ni city gani sahi inajulikana for sherehe sana? LD ama wapi?
LD 9 noma. Hey. LD.
Yeah.
Ah, ah.
Mbona watu wanasema hivyo? The last time nilikuwa LD nilifind ikiwa kaa ghost, as in
Mimi naweza sema tu like, ama wacha nikuulize swali, kwani ma DJ ndo macelebrity hao?
but nyinyi ndo conversation zote zinakuanga around.
Ah, ni swali tu. As in hao ndo maceleb, like hao ndo unajua celebrities ukienda Nairobi utasema ah, OG, sijui nani nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
But hapo utasikia oh, DJ nani, hero.
DJ nani? MC nani? Yeah.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza kwani ma DJ, ma MC ndo ma celebrity hao like.
Yeah.
Ah, maybe kama ni hivyo pia wamesema itakuwa tu sawa.
Yeah. Yeah.
Sisi tutashukuru.
Yeah.
Tuna maoni.
Yeah. Right, Wagwan beautiful people, welcome to Blaqroom Live. This is episode 15 of the guest list. No, 14, right? Yeah, 14 of the guest list. Na leo kama kawaida tumewaandalia show moja hatari sana. We are hanging out with one of the biggest MCs in Kisumu and I think 254. Yeah, Hype Kish is in the building. Niaje niaje?
Fiti sana man.
Na feel nika nimesahau title zako zingine. Ama zinaitwa accolades. Na feel nika nimesahau zingine, man. But karibu sana, man.
Karibu, hata mimi nimeshukuru kukuja hapa.
Yeah. You are one hard man to find.
Si sana.
Eh.
Mashughuli hapa na pale tu, lakini ndo mimi finally.
Yeah. Mm. Ah, nice. Mm-hmm. How do you grow to have such a big name in the crowded entertainment scene? How do you find your path? What is the secret, man?
My part, the secret is being just be patient.
Yeah.
Yeah. The moment you're patient and unajua kila kitu tunaekaga God.
Mm-hmm. Yeah.
Lazima tuwekage Mungu kwanza, alafu kuna situations zingine in life. People pass through a lot before wakuwe kitu.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Huwezi niambia umeanza journey yako kama saa hii, like you're doing your own stuff hapa kama Black Room.
Yeah.
There's a journey umepitia ndo ufike. So hiyo patience inasaidiaga sana.
Mm-hmm.
Ndo umaintain hiyo jina, people to come to your shows, to have a, unajua ukikuwa na engagement na crowd pia inakuwaga better.
Mm. Yeah. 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 Mm-hmm.
There's someone mwenye wanasema tu, ah, mimi nataka kwenda kusikia Kish.
Yeah.
Hata si the music yenye itakuwa club.
Yeah. Mm-hmm.
Kuna kuwaga na hizo situations.
Mm-hmm. Nice, nice. So sahi umekuwa kwa game for how long?
I don't know, it's 3 years.
3 years.
3 years I think.
Bro, bas umeenda mbio sana, man.
Bana, kuna watu wanatokaga hata na siku moja, lakini unajua inakuwaga bahati tu.
Yeah.
Maybe when you meet the right people, at least you can advance on yourself and your talent.
Yeah.
Unajua wanasemaga it's good to learn.
Mm-hmm. Yeah.
Always learn how to learn. Lazima ujifunze kitu.
Yeah.
Huwezi sema tu mimi kama Kish nimezaliwa nimekuwa MC.
Yeah.
Ah.
Uh-huh.
There's maybe someone mwenye alikuwa na ni mentor ama mtu nilikuwa na look up to ndo nifike hapo, unaona?
Yeah. Yeah.
So inakuwaga hivyo.
So where do we place being an MC? Because now naona unajaribu kutoka from the path of being a talent. Juu umesema si kitu unazaliwa nayo, right?
It's a talent too.
So how
Sijasema si talent.
Yeah.
Ni talent pia.
Yeah.
Ni ile unajua huwezi amka tu na uanze kubonga kwa mic.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona hii kitu unafanya, Okay, unaweza bonga hivyo, but ile shit mi nafanya stage wewe huwezi fanya.
Yeah. Uh-huh. Ni different, yeah, definitely.
Eh, unaweza kuwa unajua mangoma, unataka kusing along, but ile sauti na ile, unajua ana MC unafaa ukuwe na commanding voice.
Mhm. Yeah.
Mikono juu.
Mhm. Yeah, kuna penye
Unaona, si ushai experience hiyo? Saa you see, kama we ni msee utasema mikono juu afu watu wanakuangalia zile za huyu msee anasema nini man?
yeah. Yeah.
Who is this guy?
Yeah.
Eh, sasa kitu kama hiyo unacheki, eh.
Uh-huh. Ah, okay. Nice. So who really was your role model? Ni nani ulikuwa unaangalia unasema?
Okay, mimi personally nikiwa shule high school nilikuwa na zile situations zenye naona tunaenda mafunky and stuff.
Yeah. Yeah. Yeah.
You remember them days, eh? Back in the days tukiwa shule.
Yeah. Yeah.
Unapata mimi ndo naekuwa mbele nikuwe na bonga.
Uh-huh.
Tunaenda hizo mashule za madem, mimi ndo nabonga. Sasa nilikuwa tu nasema kwani naweza fanya hii kitu ama?
Mhm.
So ile like tumemada shule nikaanza kuwatch watch vile other MCs are doing their thing and someone like MC Mido au watu wakubwa wakubwa hao.
Yeah.
MC Mido is in a club wise way ni mnoma.
Uh-huh. Yeah.
Anafanya kazi fiti sana, ni msee. Mi nasema like hata msee akimsikia na nisikie ataona tuko na hiyo vibe fulani.
Mhm.
Juu at times unapataga msee amemsikia ataniambia, we Kish nakusikia mahali.
Yeah.
Ndio nakucall kako Nairobi uoniaje?
Yeah.
Iko hivi na hivi, namwambia ah, mi niko Kisumu, mi siko Nairobi.
Yeah.
Tunakuwaga na hiyo similarity, hivyo ndo watu husema, mi sijuagi.
Mhm.
So another part, unajua at times pia unajiambiaga hii kitu sinaidai, alafu unaifanya.
Uh-huh. Uh-huh.
Life unajua lazima ujiambie ni aje, unataka hii.
Mhm.
Okay, go for it basi.
Yeah.
Imekuwa parts, sijakuwa tu MC hivyo tu ina click.
Mm.
Nilikuwa nataka kukua MC yes, but sasa hiyo platform connection nimekuwa hadi mimi unaona kwa hii entertainment hapa mimi nimezunguka tu hapo merry go round tu.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaonaga tu unapatanaga, unaona cameraman ni mse tutampata event
Yeah.
na mimi pia niko event, but tuna do something different.
Yeah. Yeah.
So mi nilikuwaga photographer, nilikuwa naipenda, nilikuwa napenda kufanya, but nilirudi nikajiambia ah, hii ni njia yangu kweli man.
Mhm. Mhm. Mademu wako wengi huko.
Ah, wacha. Ah, mara maphotographer ndo wananyemeleana huku vibaya sana.
I know man, mademu wakienda photoshoot, eh? Eh.
Unajua kitambo tu bana dem akuambie ni aje, akutext.
Mhm. Yeah.
Unajua photographer anaweza post dem yake daily na mjui.
Yeah. Unadhani ni job and advertise.
Ah. Anaweka hapo peng wake hapo anasema book with us.
Quality photos.
For quality photos. Kumbe unajua manzi yake mwingine naye akiview anaona
Ah. Hiyo ni job tu, eh? Yeah.
anaona boy wake ako wera.
Yeah.
Sasa pia ni noma. So nilikuwa kwa hiyo path, nimefanya photography for a while.
Yeah. Mm.
Then nilikuwa tu Kisumu tu basically.
Ulikuwa unafanyia wapi? Oh, okay. Mhm.
Nilikuwaga unajua zile maenzi za photoshoot, zile matime watu walikuwa wanaenda sijui ma Victoria Park sijui wapi.
Yeah. Yeah. Piga picha huko.
Back in the days huko watu walikuwa wanapiga picha around 2018 20, hizo madays.
Eh, I remember. I remember.
Unajua hizo madays kama una picha ya kupost mtandao wewe umeband.
Mbaya sana.
So unajua hizo madays, but nikakuja nikameet na Dimore.
Yeah. Yeah. Yeah.
Dimore akani guide na akanifunza funza 1 2 3 juu mimi sikuwa na any perspective ama any way ya ku hype crowd ya klabu.
Mhm. Okay.
Okay, nilikuwa na hiyo sauti.
Mhm.
Okay, naweza bonga hadi anasema ah, uko na sauti fiti, but hiyo ilikuwa noma.
Mhm. Yeah.
So advice nilipewa na ule kijana aliniambia, Dimore aliniambia one thing.
Yeah.
Jifunze banze, learn tu.
Mhm. Yeah. Mm.
So unapataga ukijifunza kitu unaivia.
Mhm.
Pole pole tu, huwezi kuwa perfect na snap of a finger, unaona?
Yeah, true.
Kuna days zingine pia unasema leo na imekataa.
Mhm. Naachana nayo.
Ai. Maisha pia ukipeleka mbio pia unaweza dead.
Okay.
Unatulia, usipeleke maisha mbio ati. Unajua sasa, unajua kama hii industry yenye si tunafanya entertainment.
Yeah.
Do you know entertainment iko na pressure sana kushinda any other thing msee anaweza fanya?
Uh-huh. Really?
Yeah.
Mhm.
Juu unapata like unajua kuna msee mahali anasema anataka kukua kama Kish.
Yeah. Yeah.
You see?
Mhm.
Ama maybe mi pia na look upon to be like someone ama kufika level yenye mse fulani yako.
Amefika, yeah, definitely. Yeah.
So there's a lot of pressure when you are, tuseme like you are upcoming ama ndo unaingia kwa game.
Yeah.
Unaonaga kuna hizo ma challenges.
Yeah.
Challenges inaanziaga kusotiwa, kulipwa.
Mm-hmm.
Challenge inaanzia unaenda pale unaambiwa ni aje, we huyo ni nani? Unajua bonzana kuja na kutoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Haikuwagi ati ni aje.
Mm-hmm.
Uwezi, unaona sahi hata wewe uende club useme ati wewe ni MC, unajua huwezi pewa job.
Yeah, definitely.
We ni nani?
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Okay, ushaifanya wapi kazi tuone?
Yeah, kufanya kazi aje?
Watauliza like ushai
Yeah, what's your portfolio? Yeah. Ushaikuwa wapi?
unakuaga wapi? Like you know you should have some crowd and that's unapataga basically social media helps when someone posts vitu zake and stuff akifanya kazi, unaona?
Yeah. Yeah.
So hapo unaweza pata msichana kwa na ile clue, ah, ni aje nishaiona huyu msee akifanya place fulani fulani, wana kurecommend kwa hiyo job.
Mm-hmm. Yeah. So unakuwa umeunda jina then at least.
Inakuwaga hivyo rahisi, lakini ni journey tu, but ni kitu mi nasemaga ni kama unadai kitu wefanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
In simple words.
So, okay. So what does it take to be a good MC?
What it takes to be a good MC.
Kuona tu ni nini unaona kwa mtu unasema now huyu ni MC mfiti.
Sasa hiyo perspective sasa mimi sitajua, si wewe ndio wewe unaona tofauti.
But wewe umekuwa hapo. You know, because mimi I would tell you, I would easily say, MC mfiti labda tu ni mtu ako na sauti fiti. Na you easily come and debunk that and say, manze, it takes more than this.
Okay. Kama unataka kujua MC ni mfiti like anapiga job poa.
Yeah.
Tuseme before huyu MC aingie stage kulikuwa na another MC.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Huyo other MC vile alikuwa na engage na crowd, hiyo vibe kidogo ilikuwa, but hapo tu.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Unacheki?
Mm-hmm.
Then there's another time like mimi niingie nikuje na hiyo energy.
Yeah. Mm-hmm.
Nipandisha alafu DJ wangu pia ako fiti.
Uh-huh.
You see like hapo definitely crowd ita flow na the best of the best wenye watakuwa wamekuwa show.
Yeah. Mm-hmm.
Wanasema yes, nani alikuwa, nani alikuwa, but set ya kina nani ndo ilibamba.
Yeah. Mm-hmm. So we could say kuna aura fulani tu a good MC anakuja nayo. Because
Unafaa ukuje na hiyo, unakuja na hiyo vibe tu, wewe ndo unaileta. Like unajua when someone is dancing and having fun, when amekuwa kwa ile mood yenye tuseme ako tu mavitu zake ama ni msee ako tu anataka tu ku have a good time.
yeah. Yeah.
Alafu unaleta zile moments and stuff.
Yeah.
Ah, buda wewe ni mnoma.
Uh-huh. Mm.
Hivyo tu.
Okay. So what's a typical day like for you? Do you rehearse, listen to music?
I listen to music.
Uh-huh.
Nasikia music, alafu I listen to other people's mix and other MCs.
Yeah.
You know, like nakwambia it's a process of learning. Like you can't just, unajua huwezi toka kwa nyumba alafu unapewa mic unaanza kubonga tu, wewe unabongaga tu, unabonga nini sasa?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Lazima upange vitu za kusema.
Unajua huwezi jua. Okay, unaweza enda kwa crowd yenyewe kuna majenzi, kuna mabuda, kuna watu wa big big millennials wako area.
Yeah. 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 Yeah.
So you should mind the way you
Mm-hmm. You do your thing.
there's a way like acha nikwambie for example, kuna venye kuna different types and stages za MCs.
Mm-hmm.
Mimi ni hype man.
Yeah.
Okay.
There's a difference. Okay.
Kuna difference.
Mm-hmm.
Kuna MC anaweza enda harusi na hawezi perform club.
Yeah. Ah, okay.
Na yeye ni MC.
Okay.
Ama akikuja perform club, content zero.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You see?
Mm-hmm.
Yeye atakuwa tu anasema leta leta nini bla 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 bla.
Shika hivi, shika kiuno.
Hero mambo kama hiyo. Sasa unajua itakuwa noma.
Yeah. Mm-hmm.
So unajua mimi najiambiaga like kuna stages huko, kuna huyo wa harusi, kuna msee wa harusi anaweza fanya matanga.
Okay.
Kuna msee haezi fanya concert na anaweza work club.
Yeah. Mm-hmm.
You see?
Yeah.
So unapatagaga mimi nilijiambiaga mi naweza vibe club, nikienda concert pia naua.
Mm-hmm.
So hiyo ndo path yangu sasa.
Okay.
Hapo ndo nime maintain, hapo ndo nafanya mambo yangu and stuff.
Mm.
Nafanya ma private events pia at times.
Mm-hmm. Mm-hmm. No.
Hizo ma corporate hapo kiasi kiasi, but sasa basically blaze unaweza nipata sherehe.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Mimi ni happy tu, Mr Vibe. Ndio maana naitwa hivyo.
Yeah. Ni nini unapenda sana kwa hii line ya club na nini na concerts yenye tuseme hauwezi get kwa corporate ama kwa kiharusi hivi?
Concert, acha tuanze na concert.
Yeah.
Buda, concert ni concert. Concert pale unajua ni sherehe, pale hakuna time ati sijui DJ anataka kucheza polite, ashukishe tena, apandishe wasaa.
Yeah. Ehe. Ni kaende kaende.
Mimi my favorite shows zinakuwaga concert.
Yeah.
Basically napendaga nikikuwa pale juu, then wasee wamejaa, wameshona hivi. Unajua mimi basically nakuwaga na ile dream yenye nataka nifike level stage fulani. Niko mahali but
Levels, yeah.
kidogo kidogo.
Yeah.
But itajipa tu.
Yeah.
Tunasemaga hivyo.
Okay.
But basically concert ndio inakuwaga my favorite shows and stuff. Kuna kuwaga na hiyo moment like hata ukikuja show yangu ya concert na kuja club utapata vile nabeba hivi ni different.
Yeah.
Unajua club na consider club kuna wase wengi like nilikuwa nakwambia kuna different kind of people.
Yeah, mix.
Pale unajua kuna club kuna watu wana fake life.
Yeah.
Watapop pop hapo mashampagne and stuff but wakirudi kejani hawana shit.
Well, yeah.
Sawa? Tena klabu kuna wase wako na doo na washowcase ama waonyeshi.
Yeah. Wametulia tu.
Klabu tena kuna mtu alikuja tu na ile omena yake kiasi yenye na msort. Huyo ni mtu genuine alikuja kujibamba tu ni aje leo naye leo sina mzinga, wacha nichukue bia zangu kiasi niishie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna different kind of people.
Yeah.
So unajua lazima ujue vile una interact nao. Unajua huko concert watu ni kuja ruka tu.
Yeah.
Huko hakuna haka kubembeleza. Huko tutaruka.
Kila mtu ni kaende kaende.
Huko ni hivyo tu.
Yeah. Okay. Okay. So, because I'm trying to assume, and of course, like you said, ni kitu una build, eh? Like for that success in your career, it's something you build, right? What is that one defining moment? Enye I don't know if you can remember it, ama kama ni your very first gig enye ulipiga ukasema bas, this is it, na hii ndo hiyo trajectory na take, and this is what I'm going to do going forward.
Oh, hiyo ilinitake a while kiasi.
Yeah.
Juu klabu ya kwanza nilianza kufanya ilikuwa Lavu. Ilikuwa tough form 1.
Ah, I remember Lavu, yeah.
Back in the days. Time. So hiyo klabu bado hiyo energy sikuwa naweza leta fiti.
Yeah.
So ndo nilikuwa naambiwaga nisikie Mamix na Dimore ananiambia niaje. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So there's a certain time kulikuwa na white party.
Yeah.
Ilikuwa club fulani inaitwa Africana.
I know African.
So walileta MCs, eh?
Yeah.
Unajua mimi bado kulikuwa na MC Tall,
Yeah.
kulikuwa na Nyawawa.
Yeah.
Wase walikuwa wengi. So unajua nilikuwa na ile tension mazee, hao ni ma big fish mazee, ndapiga show kweli? Ama ndachambua hii show kweli? Nikasema cheki. Hao ni wase tu wanapiga shughuli unapiga.
Yeah.
So wewe fanyaje? Wewe piga show yako, ikibamba sawa.
Uh-huh. Pia ni sawa.
Isipobamba pia ni sawa.
Yeah.
So set yangu niliingia nikabeba.
Yeah.
Naona tu watu wanaambia bwana uko sawa. Uko zile za shukran, shukran. So naweza sema ni hiyo ndio ilifanyaga nikasema wewe ni bad man. Naweza tandika hii kitu.
Yeah.
Okay.
Ah, and since then hujaangalia nyuma.
Since then sasa tunaangalia mbele. Wanasemaga mbele tunaona success.
Yeah.
Hiyo.
Okay. Sawa sawa. Let's talk a bit about the entertainment scene ya Kisumu generally.
Yes.
Na lately kumekuwa na clubs mingi zinazidi kukam, zinazidi kupop up.
Oh, zina pop eh.
What does this make you feel as an entertainer and
As entertainer si mimi lazima nijitume tu niingie kwa hizo sherehe zote. At least nikuwage nikipata unga yangu fulani.
Yeah.
But you see what I can say about the entertainment thing and the clubs and everything. When you see Nairobi, maklabu ziko tu hivi.
Yes.
Ama. So let me just say Kisumu business wise, maybe wenye wanaifanya ina club wise thing pia ni sawa. Unajua people, tuwezi sema Kisumu ni biashara za klabu ndo ziko.
Yeah.
Biashara ni mob.
Ziko mob. Yeah, definitely.
Wase wanafanya vitu mingi, like kuna mashops, kuna manini, kuna macompanies and stuff.
Definitely.
So nasemaga klabu zikikam, maybe hizo ni business opportunity kwa watu wengine.
Yeah.
In clubs kuna watu wengi, si DJ na MC peke yake, si ndio?
Yeah.
Hapo entrance kuna security.
Yeah.
Akikula hiyo sitakuwa imemwingia fiti.
Yeah.
There are waitress, there are waiters, kuna wale wa kusweep sweep, wa kufagia usafi and stuff, you see. So nasemaga maklabu vile zinakam hivyo pia ni business opportunity kwa watu wengine. Juu sahii unajua were anaye kupata job kidogo, unapata sahii tunaingia kwa ile situation ya Kenya.
Yeah, hakuna. Ningo.
Unajua sahii kama hujatafuta kitu ya kufanya ama ile kitu ulikuwa unasomea ijajipa,
Tafuta ingine. Unajipanga.
noma. Kama huwezi piga hesabu na upige akili,
Yeah. Yeah.
utakuwa umeangusha. So unajua huwezi judge anything.
Yeah.
Maklabu naye zinakam.
Yeah.
Maklabu zimesikia sikia zinakam kam. Hata kuna zingine bado zinakuja.
Yeah.
Si tunangoja tupige were alafu nyinyi mkuje sherehe.
Okay, sawa. And because now this, of course, businesses kama hizi venye umesema zikikuja, it's a good sign because kila mtu ana get a chance. So inamaanisha umeona hii transition ya the entertainment scene ya Kisumu from maybe when kulikuwa na very few clubs to now when ziko kadhaa na zinaongezeka.
Ziko kadhaa na zinajaa.
So sijui kama unaweza to take through, kuna kitu ume notice maybe na growth ya Kisumu.
Kuna change, kuna a lot of change by the way.
Yeah.
Juu back in the days tao ukikuja ulikuwa unaweza pata club moja ama mbili ama hizi other areas, Mamboleo and stuff.
Yeah. Yeah. Yeah.
But sahii unaweza toka, unaweza sema hapa ina bo, ushuke hivi upige sherehe yako.
Yeah.
Like maklabu ziko all over.
Yeah.
Unaona kama sahii tao CBD. Unajua CBD naye maklabu lazima tu zingekuwa.
Yeah, definitely. Yeah.
Definitely lazima tu maklabu zingekuwa town.
Yeah.
So ziko kadhaa sahii, of which ni poa juu kitambo naye ulikuwa unaweza kuja town upate clubs mingi hivyo. At least siku hizi hata watu wa Nairobi wanakaa kaa huku.
Okay.
Like people come from other towns wakikuja Kisumu kupiga tu sherehe.
Yeah. So very soon manze Kisumu itajulikana kama nini ya sherehe.
Sana sana. Unajua like basically utapata mtu atakwambia, mi ni mgeni na tumetoka sijui wapi wapi.
Yeah.
Tumetoka Nakuru, tumepata hapa mnapiga kazi safi or the place iko na vibe and stuff.
Yeah.
So unajua next time hata akirudi of course hapo ndio itakuwa spot.
Yeah.
So ni kitu kama hiyo tu.
Nice. Juu sahi city, ni city gani sahi inajulikana for sherehe sana? LD ama wapi?
LD 9 noma. Hey. LD.
Yeah. Mbona watu wanasema hivyo? The last time nilikuwa LD nilifind ikiwa kaa ghost, as in kitambo though, 2020, no, 2019.
Ulikuwa huko lini? Vile umeanza 20 wewe umebant. LD nakwambia inapigwa happy saa hii.
Muski hizo manini nasema, nyi watu bana.
Yeah, there's a time nilikuwa na gig Timba.
Yeah.
First time.
Yeah.
Nishakuwa Timba couple of times, but siku ya kwanza nilipata show Timba XO yo Eldoret.
Yeah.
Man, tumeingia but tumekaa parking, tumechill. Watu si unajua watu wanapita pita, watu wanaingia ingia. So unajua ile nyumba ni kubwa.
Yeah.
So unajua mimi najiambia, hapa itashona kweli. Alafu unajua wasee pia wanijui, like sijui kama wananijua ama wanijui. So unajua mimi nimeitwa job, nimeitwa show. Kuja kupiga. So mimi najiambia for me to be known nafaa kupiga kazi safi.
Yeah.
Ndo wasee waseme, ule msee alibamba and stuff.
Yeah.
Nakwambia tuliingia club, tulipata club imejaa hivi.
Damn.
Na watu wanakatika, watu wako jokes hapo.
Yeah.
Toka hapo tukipiga piga malap, tamasha full house. Banias full house. LD like ni hivyo tu. LD tuseme aje, LD ni LD tu. Mi nasemaga vile Kisumu saa hii, Kisumu saa hii tuko fiti.
Yeah.
Like when you see the nightlife thing,
Yeah.
wase wanaenda form zao, wale wana celebrate birthdays wanakuja sherehe, stuff kama hizo.
Yeah.
Sasa hii Kisumu pia nightlife si mbaya.
Okay.
Plus wanasemaga raha unajipa mwenyewe, so hao wenye wanakuja raha tunawafurahisha kama sisi. Wanajibamba.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Nice. Time umekuja saa hizi kumekuwa na one of the biggest conversations. Na najua imekuanga a very big rumor pia hapa Kisumu. And I know you are in the entertainment scene, so acha nikulete. So inasemekana kumekuwa na what do you call it? Kumekuwa na what do you call it when there is a sudden nini? Kumekuwa na outburst ama I don't know if that's the right word. Ya fake liquor kwa nini? Nasikia wenzi watu wanakunywa sumu mbaya sana hapa nje.
Tuna dedi. Tuna dedi na tujui ba.
Yeah, what's up? What's happening?
Ah, unajua huwezi jua, si unajua.
Yeah. Though hii ni rumor imekuwa sana Kisumu that kuna place, kuna spot fulani.
Kuna mafake, kuna maplace, oh, kuna maplaces ziko na tei fake.
Kuna spot.
Sasa mimi naye sijui, mi hata sijui kama kuna place kuna kuoga na matei fake, lakini mi niliona Nairobi Gossip tukipostiwa that nini.
Yeah.
Sasa unajua watu wanafaa kukuwa careful and stuff pia na vitu wanakunywa. You see, kama hata kama unapenda pombe ama mnapendana na pombe, unajua watu wengine, unajua watu ni tofauti.
Yeah, man. Yeah.
Kuna ule anapenda pombe ama ule anapendwa na pombe.
Yeah. Yeah.
Maisha ni ngumu.
Pombe linamuita.
Huwezi jua.
Yeah.
So situation ya saa hii unajua wase wanafaa tu kuwa careful na kitu wanakunywa.
Yeah.
Maybe una check on the brands and stuff kama iko fiti and unajua huwezi jua. Si ati wameleta tu mzinga ushaibariki. Shapiga hapo.
But hata ukiangalia utajua aje. How do you even differentiate the fake from the nini?
Huwezi jua. Sasa what I can say, hizi places zenye wase wanaenda ma concert na ma shows, for the organizers and the promoters and stuff, wa make sure the drinks zenye zinaenda kusaviwa kwa watu zikuwe fiti.
Yeah. Yeah.
Ama niseme kwa maklabu wajue ama wajue drinks gani wanachukua ni mbaya.
Yeah.
Juu the moment unajua mtu ametoka kwake amekuja kulewa, ashajua everything here is legit.
Yeah.
From the water, from the drinks, akitoka hapa amejua ame have fun, ameishia. So the club owners, organizers wa events and stuff, hizi places watu hata malika stores and stuff wanafaa ku maintain watu kuendelea na hiyo maisha ya kukunywa kamnyweso. Wanafaa tu waangalie. Itakuwa better juu hizo ma crisis unajua zimekuwa, hizo ma stories zinakuaga, but unajua pia watu walilalisha.
Yeah.
But to the point yenye saa hii hadi ni outbreak.
Ni outbreak.
Unajua sasa unafaa kusema regardless unapenda sherehe ama nini, like unajua pia your health matters and stuff.
I know, man.
Health ya msee inaweza matter pia, unajua unaweza kuwa unakunywa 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 lakini unajiua.
Nyi pia hamtaki kuacha pombe, man.
Pombe ndio inatupenda. Pombe ndio inatupenda.
Mnaambiwa mkunywe maji, hamtaki.
Maji tunakula fruits bwana.
Mkule fruits, hamtaki. Mnataka tu pombe.
Unajua wakileta pale shots, fruit lazima wakupe.
Yeah.
Sasa si mbaya. Ama namna gani?
Sawa. Right, sawa. Kumekuwa na controversy imekuwa ikikusurround ama umekuwa in the middle of a few nini. For example, lately niliona ukiulizwa sana kwa nini hamuonekani Otro na Da Place, that you guys had a major exit.
Oh,
Nini ili happen?
hakuna. Hakuna kitu ili happen. Mi huenda hizo place hadi kupiga tu sherehe yangu tu.
Yeah.
It's just watu wanasemaga tu kuna mambo zingine pia tunasemaga mtandao wacha tu wabonge vile wanadai. But si tuko na good relationship na every place. The place ni mtaani, nyumbani, every time, every day.
Yeah.
Gigi ikikuja mashughuli pia tunapiga tu.
But you no longer play there.
Sio? Yeah, we just switched places for personal reasons ama niseme nini mambo kama hiyo.
We wacha. Sema tu mtu alileta check ingine hatari mkasema
Ah, Anko, tumekuja tao.
Wachana na mambo ya personal hizo.
Tumekuja tao kujenga, kutafuta, tumekuja tao kutafuta do.
Sema tu ni parking. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sasa watu wanatafuta do.
Sema hivyo, sema manze kuna msee.
But sasa but hizo hatuna bad terms now, like ile like yenye social media ilikuwa na claim and stuff.
Yeah, definitely.
Nasema tu tumekuja CBD kutafuta ganji, so watu wanatafuta ganji. Alafu hizo places pia bado tunapiga sherehe.
Yeah. Mnaenda kuchukua check huku, mnakuja kutumia huku.
Vile inafaa.
Doesn't seem too bad.
Si mbaya, 50-50.
Haikai mbaya sana. Sawa. Haya, sawa sawa. Let's talk about Light Up Podcast. Ni nini mnatuwekaeka hapa kila saa tu ni new things coming. New things. Kwanza hebu niambie. Niambie hiyo idea kwanza ilitoka wapi? Where did that idea come from?
Hiyo idea ilikuwa tu, unaona vile tulikuwa hivyo.
Ya nyinyi? Yeah. Yeah.
Tulikuwa tulienda kukula.
Yeah.
So tulikuwa tunabonga tu.
Mm-hmm.
Then mtu mmoja akasema unajua hii ni podcast.
Yeah.
Na hivyo ndo tukakuwa Light It Up.
Mm-hmm. So you just sat down and
Okay, we are friends wote.
yeah.
Sisi ni mabeshte, tumegrow, tuna learn, tunajua, najua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, kitu kama huyo.
Yeah. Yeah.
So you have that personal connection.
Yeah.
So ndio maana we just came up with the idea na tukaamua ni aje. So unajua sahii Kisumu tuna build na tuna grow kisisi.
Yeah. Definitely.
Na pia in the industry of content and podcast and stuff, at least sahii tunafaa tu juu kila mtu ana work on something.
Mm-hmm. Yeah.
Nyinyi mko hapo, Black Room mko hapo.
Mm-hmm.
Kuna Culture 42.
Mm-hmm.
There's this other one, Tribe Dala.
Type dollar, yeah.
Yeah, like ma podcast ziko kadhaa.
Yeah.
People have sahii sasa advice moja tu tunaweza pea wasee ni support itoke nyumbani.
Mm-hmm. Yeah.
Hiyo itakuwa simple, itakuwa rahisi.
Yeah.
Support ikitoka nyumbani inakuwaga much better cause wanapata
Absolutely, absolutely, yeah.
when I come to your interview or your show, I'm supporting you.
Mm-hmm. Yeah, definitely.
Regardless mimi pia niko na channel or kitu kama hiyo, inakuwa much better, unaona?
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm.
So kitu kama hiyo tu.
Mm-hmm.
So Light It Up ili come up tu hivyo, ilikuwa tu lunch kidogo hivi sha.
Mm-hmm.
Toka kwa hivyo. The delays, we apologize by the way.
Mm-hmm.
Imekuwa mbaya lakini sisi yao.
Mm-hmm.
So leo we posted a picture tukasema tunarudi, ma DMs zimekuwa kadhaa kadhaa nini and stuff, but tumewambia tunaangusha kitu.
Mm-hmm. Yeah. Mm. You partnered with the, what's the name of the studio?
Inaitwa Digital Steps ama yeah, wanatufanyaga ma recording and stuff.
DigiSteps. Oh, okay. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh. Oh. So how is your, do they own your stuff ama mna own too but hao wana?
Si ni yetu.
Uh-huh.
They don't own. Hao wanatushoot tu.
Oh. Oh, they just produce. Oh, nice. Na ni kama basi mlikuwa na budget.
Production.
Eh? Mlikuwa na budget, eh?
Saa zingine hao vijana wangu wako na kitu, unajua hatuwezi jua.
Nyinyi wadosi bana. If you had a whole production house, eh.
Hao ndio wako nayo. Mimi bado na mimi najaribu.
Eh.
Au nadhani wako sawa, au nadhani wako nayo.
Mm-hmm. Mm. So what was the idea behind it? Mlikuwa mnataka kutengeneza nini? Ama ni
Tulikuwa basically Light It Up is all about being real, facts, life situations, entertainment, like tubonge tu.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Like tunajifunza kitu, it's kind of entertaining pia in a way, 1 2 3 and stuff, kitu kama hiyo.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm. Okay. Saa hizi mmepiga episodes ngapi hivi?
Dakika ya 6.
Ya sita?
So ya 7 ina drop hii wiki.
Mm-hmm. Initially mlikuwa mna plan kutoa episodes ngapi a week? Ama ni how frequently ama a month?
Ilikuwaga weekly.
Mm.
Kuna venye some of us hawajakuwa around for a while, so hiyo ku link up na ku meet up, unajua haitaleta ile vibe yenye unajua wasi washazoea kutuona wanne, so tena mnatuona nimekuja wawili and stuff, unajua.
Oh, okay. Mm-hmm. Nyinyi wote. Eh. Mm.
So hiyo ndio imekuwa one of the challenges and stuff, but sasa tuko area, November inaenda kukuwa amazing.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunataka tulete episode kadhaa, alafu tuwape juice juice kidogo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua wasee wanasemaga wanajuaga story ya hii tao, lakini
Mm. Mnataka kuanza udaku?
yenye itakaa mtu.
Yeah, okay. Mnataka kuanza gossip. Gossip. Okay, sawa sawa.
Mtaniita men kwa show yenyu moja.
Lazima.
Nikuje niongee nao mademu. Mimi sitaongea na nakuja niongee na mademu.
Ombi lako niachie hiyo, usijali.
Mimi sitakuja kuongea na nyinyi men.
Msupa yako utabonga tu.
Takuja niongee na yeye. Yeah, okay, sawa sawa. That's nice. So let's talk about the money side of your nini. And that is one area I really like to talk about because venye umesema we all sote tumekuja hapa kutafuta do. So in as much as we are doing what we are passionate about, there is also the money aspect of it.
Okay.
Being an MC, does it pay?
Wow.
Ndo tujue sahi kama tuna change macareer. Next week utuone sote hapo, kila mtu ni hey, mikono juu.
Hapo kwenye mic. Ma 1 2 1 2. Sasa being an MC inalipa sana.
Yeah.
Sana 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 sana.
Bro.
The moment you get yourself to a certain level, unaweza kuwa unaingiza hata so 2 hours peke yake.
Yeah.
Si ndio?
Bwana tu change. Mi naona tufunge kila kitu hapa tukue ma MC. Yeah.
Unaona hizo ma big gigs, hizo ma events kubwa kubwa.
Yeah.
Hizo zinakuwaga na a lot of money.
What is the one moment uliaiona check yako ukasema bas, this is what is the biggest check ushaipata?
Ilikuwa show ya Richie Spice.
Richie Spice. When was that?
Ilikuwa 20 21 ama 22. Katikati, I think 23 hapa ama 22. Hapo nakwambia ilikuwa best. Mimi unajua pia ndo nimeingia game.
Yeah.
Nishaanza kupewa malinks, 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 malinks. So funnily hiyo job ya Richie Spice, there's a certain lady huwa anapenda ku appreciate sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Cause hata mostly ukipataga nikifanyaga Dala Sevens and stuff, she was the one that spotted me first. Akafanya na kuaga kwa hizo shughuli za Dala 7 and stuff.
Yeah.
So hiyo mimi Dala 7 yeye akiwa siwezi kosa kukua kwa event. Like kwa hiyo lineup lazima nitakuwa.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Annie. So she kinda spotted me akikuja sherehe. Yeye alikuja sherehe.
Yeah.
Alikuja tu form. So the way mimi nilikuwa na vibe club and stuff, akakuja akaniambia, "Cheki niaje, I want to give you a job." Unajua club, unajua huwezi jua mtu anataka kukuambia ukweli ama anapimana na wewe ama amelewa.
Yeah, ama amelewa.
So unajua mimi nikaichukua lightly, nikasema, "Ah, akinipigia sawa, asiponipigia pia ni sawa."
Yeah. Yeah, pia sawa.
So she called akaniambia tag price do naenda kupata hapo, niko zile za hiyo ni yangu ama ni yangu na DJ.
Tunagawana.
So ndo akaniambia ni yangu. So I think that is the first show nilianza kukula maganji bigi bigi.
Yeah.
Sahii pia tunatamani tu ziongezeke zikuwe bigi bigi zaidi.
Ilikuwa how much?
Show kama MC ukiwa upcoming and stuff, huwezi kuwa unalipwa kitu kama iwezi pita 5,000.
Yeah.
You see?
Upcoming 5,000 uko sawa.
Ah, huyo ako BA mbaya. Ah, si ndio?
Smart. Hiyo si do mbaya.
Unajua si it's per night.
Hiyo si do mbaya.
Ndo nasema ako fiti, like si unajua vile tuko hizi ma hustling mode pia.
Yeah.
Huyo ni msee ako tu sawa.
Yeah.
Juu tuseme aende like Friday, Saturday, Sunday, hiyo kuna 15 Gs by Monday.
Ako sawa.
Huyo ako sawa.
Ako sawa, yeah.
Anaweza fanya mambo yake mbili tatu, you see.
Yeah.
So kuna kuwaga na stages, kuna time unaweza pata 2,000, kuna time mtu anakuambia anakuletea job ingine ya thao. Unajua kuna kuwaga na levels, kuna venye una grow.
Yeah.
Unaona kama mimi sasa huwezi nipea thao.
Yeah.
Hey, mi ndo ndakupea hiyo thao.
Siwezi kulipa na exposure.
Ah, no.
Exposure.
Hiyo sasa tukiongea biashara tunaenda nyuma ya tent, tuna agree kama hii imekataa sawa.
Eh. Siwezi kuambia you never know who's watching.
Who is watching? There are people watching, bana. That's always a fact.
Platform.
Okay, there's always someone watching, but okay, sasa ndio hiyo.
Platform.
Hiyo mambo ya platform.
Eh?
Unajua as an MC
Yeah.
ukianza kufanya hii kitu, kuna wale utakutana nao, unaona vile hiyo lugha umetumia, nataka nikupe show, nataka nikupe platform.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa si watu wakujui.
Yeah.
Shika tu itao.
Yeah. We got it.
Itao fare ni ruabe. Umbaki na pesa ngapi?
800.
800. Club ulikuwa umepiga kitu.
Mbona unakuja kitu na uko broke?
Buda, kuna kuwaga tu na ile moment unasikia tu bana maisha inakupeleka vibaya, chukua hata mbili. Maisha haikuwagi rahisi bana.
Mbona unakunywa kitu na uko broke? Why?
Unajua wacha nikunywe tu maji. Yeah. Story imekuwa serious.
Yeah.
Eh. Unacheki baba,
Mm.
hii kitu unajua pia huwezi fanya tu. Kuna wale MCs wanaweza MC wakiwa on sober mind.
Yeah.
Wale wanataka wakuwe tipsy tipsy.
Yeah. Mm-hmm.
But kuna situations zingine pia unajiambia tu noma.
Haiwezi. Mm-hmm. Yeah.
So kuna kuwaga na levels tu.
Yeah. Okay. So wewe sasa uko kwa level gani? Pesa yako ni ngapi sasa? Rate card.
Eh?
Rate card yako ni pesa ngapi?
Ina depend manze.
Mm. Nikifungua klabu yangu hapa nikwambie sasa, hebu
Nipigie tu simu tutaongea. Mambo rahisi.
mbona hamtaki tujue pesa mnakula hapa nje, si ndio?
Tunakula tu pesa kidogo kidogo tu na inaingia.
Hakuna bana. Eh, okay.
Eh?
So what do you have like anything else you do apart? Because now in the entertainment scene, kuna say saa zingine maybe shows hupotea. And I don't know the level you are in right now, kama unaweza experience hiyo, but it's something expected that kuna saa zingine shows hupotea. Or kitu kama maybe COVID. Unaona venye COVID ili happen and everything had to close down.
Ikapotea. Kuna yeah.
So it means maybe one of the things ilitufunza ni ati when the money is rolling in, maybe you need like a plan B mahali, si ndio?
Hiyo ni lazima.
So do you have anything you do apart from your normal gigs za ku-MC? Do you have anything else you do that gets the money coming? The one two
Mashughuli ziko.
forex.
Forex haiwezi. Forex noma.
Investment. Investment nini? Yeah.
Mashughuli ziko tu.
Yeah.
Nafanyaga, napatana na boy wangu fulani, tunakuwaga na shop fulani hapo.
Nice,
So nafanyaga vitu zetu, mashughuli tu.
nice. That is amazing. That is amazing. And what is the one thing umelearn? Juu najaribu kuangalia kama hiyo situation yako yenye ulikuwa unasema that umeambiwa do ukashtuka, right? It means that is the kind of money maybe you are not used to, right? Imekuja mara moja.
Hujazoea, unajua tuseme ulikuwa unafanya kazi yenye unapewa 10K.
Yeah, and all of a sudden, yeah, inakushtua, right?
Alafu all of a sudden unapewa 50 Gs. Unajua unasema M-Pesa yako inashtuka.
Yeah. Kuna financial mistakes uliai make your time enye unaangalia sahii unasema, "Wow, fuck it."
Hiyo lazima makosa ilifanyika, lakini regardless kuna 1 to 3 things nilifanya ya maana na hiyo do.
Yeah.
At least brands and stuff, kujibrand kidogo and stuff, you see.
Yeah.
Ndio ile time huwezi sema nilikuwa tu shoe.
Yeah. Nice. Okay.
Unajua kubuild yourself as a brand pia it takes time.
It does, it does, it does.
Hauwezi amka tu leo seme unaitwa Hype Kish, alafu watu wanakuja kukusikia.
Yeah.
Like it takes time. Some people unapata, sometimes unapata watu wanataka kujua unasema nini ama vibe gani unaleta kwa show ama kwa sherehe.
Yeah. Yeah.
Unajua as an MC unafurahisha watu wengi ama una entertain watu wengi.
Yeah.
There's someone hapo mwenye unambo vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Unamboa hadi anasema tu msisi ashuke chini.
Yeah. Ni nini hizi anafanya?
But
Yeah.
it takes the patience and stuff. Unajua pia unafaa kuwa na ile roho ya niaje bana, nimechoma, this is a mistake. Okay, wapendi nikisema hii, wapendi nikifanya hii.
Yeah.
Let me try and change 1 2 3.
Ni avenues gani ziko open for, say, someone in your career za kuundo apart from nini? Apart from hiyo kwenda kupiga gig. Do you people like partner with brands also and stuff?
Yeah. Kwanza we are working up on something sahi na watu wa Hook Up. Watu wa Hook Up ni wase wa Safaricom. So kuna venye tutakuwa tunafanya live mixes na Dimore. Tuna plan tu, bado mambo iko
Early stages.
chambua chambua bado.
Yeah.
But sahii tunataka, okay, Kisumu iko na good DJs, good MCs and stuff.
Yeah.
Hata regardless watu wa Nairobi wanakuwaga CBD. But Kisumu wasee wako na talent, like they are so good.
Yeah. Mko wengi kwanza ma MC.
Wako fiti, ma MC wako sawa, ma DJ wako BA.
Yeah.
Like let me say in every field kila msee anafanya job yake fiti. But sasa napenda vile sahii watu wana grow hapa, hata wakienda Nairobi kupiga mashow bado wanarudi nyumbani kuendelea na mashughuli zao, you see.
Yeah. Yeah. Ah, nice. Yeah. Yeah.
Msee wa Nairobi akikuja show Kisumu, si ni platform?
Yeah. Yeah.
Amekuja, amepiga show yake, amerudi wapi?
Nairobi.
Sijakataa, okay, Nairobi kuna platforms kadhaa.
Yeah.
Like they know how to spot. Let me say some like spotting a talent.
Ah, okay.
Wanaonaga fiti, like ukiwa tu fiti tu mzuri, like you are doing a good job.
Yeah.
Ah, Nairobi unapenya.
Ah, okay.
Unajua Kisumu si place yenye niseme unaweza toka tu hivyo ama na challenge. Kisumu huwezi hata toka na challenge ya TikTok.
Kwa nini?
Nani ametoka na niambie?
Hakuna.
Nasema TikToker tuko nao.
Yeah, wengi. Yeah.
Everybody hao ma TikToker wanafanya mambo yao, lakini unapata Nairobi mtu ataenda fanya mastingo moja mbili, sha.
Ameblow.
Wewe pia mwenye ni TikToker una post.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Wewe mwenye uko Kisumu una post hiyo video, which is okay.
Yeah. Yeah.
Lakini sahi as a town, as Kisumu City, si tao, hii ni city.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yes, a city.
As a city, sisi like tumekuja kurealize game inakuwa fiti.
Yeah. Yeah. It gets better.
It's getting better, music, entertainment way.
Yeah.
Watu wanafanya kazi poa, like both sides, like kila msee anafanya tu kazi yao.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia kwa content, watu wanafanya content pia.
Yeah. Yeah.
And I love the fact that tunajisupport by ourselves, which is so much great.
Yeah, man.
Tukijisupport peke yetu, honestly, itasaidia sana.
Yeah.
Juu tuko Kisumu watu ni wengi.
Sana.
Ama hukuona stadium vile watu walishona?
Bro, sana. Hata tunge breathe.
Na imagine kulikuwa na watu walikuwa mtaani, si ndio?
Yeah. Kuna watu hawakutokea.
Kuna wase walikuwa home na ni wase wengi walikuwa kwa nyumba, but the crowd bado ilikuwa fiti pale, ilikuwa imejaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ndio maana nasema sahi like tukipeana support, like hiyo love na hiyo, okay, isikuwe competition, unaona,
Yeah. Yeah. We have the whole entertainment industry. Sasa watu hawafai kucompete.
si ndio?
There's a piece.
The cake is so big, kila mtu anaweza dishi.
Yeah, there's a piece for everyone. Yeah. Yeah.
So the moment tunaekaeka hapo ma feelings haitakuwa fiti. Ukiona mimi tuseme nimeenda show ya msee mwingine, MC mwingine, hiyo sijaenda hapo vibaya, nimeenda kusupport huyo msee.
Yeah.
Ama akikuja kwenye nacheza and stuff.
Yeah.
Unajua sahii vitu inafaa kuwa 50-50.
Nikikusupport unanisupport.
Ah, it's simple.
Yeah.
Unajua sahii maisha tusidanganyane ati unataka wewe nitokee stori zako zote every time
Yeah. Na mimi sitokei zako.
na wewe zangu hautokei. Ah, hiyo si ni kupimana.
Yeah.
Hiyo ni kupimana.
Yeah.
Sahii bana, life ni so funny lenye the moment umeanza kuweka, uko na hiyo roho ya kuwa mtu mzuri sana pia inabo.
Yeah. Yeah.
Roho mzuri ati watu wa Red Cross ba.
Uko shetani fulani.
Ah, mazee, life situation inaweza fanya betrayal inakuwaga so close.
Yeah.
Unapata beshte yako Unapata ni vitu zingine hata zi make sense mtu anafanya, unaona?
Yeah. Yeah. You only call it betrayal anyway kama ni ya mtu close. Sasa mtu mwenye mbali na it make sense. Okay. What is the one thing though enye unaona kwa creators wengi, especially wa Kisumu and in the entertainment scene, enye unaweza taka ichange kabisa? Because the reason why I'm asking that, tulikuwa na MC Scott the other day, na alikuwa na point out that amechoka kuona venye nyi watu nyi huchomeana vibaya sana. You know the same same people in the entertainment scene, huyu anachomea huyu, huyu anachomea huyu, huyu anachomea huyu. What is the one thing unaona ikihappen huku enye ina bore, enye unaweza taka ichange?
Nisemaje? Hapa amesema fiti tu. Hii kitu inakuwaga problem moja. You find like msee anaona mna compete. Tuko na we job moja. Unataka kuoverdo. Na ile do unapewa ni ile tu, si ati kunaenda kuwa na change fulani ya maana. You see? So mi husema like when you are in posters mko sijui around wangapi. Rahisi mazee, kila mtu apige tu shughuli yake.
Yeah. Okay. So because I try to see that, and then I try to see someone like you who've created a very good working relationship na DJ Dmore, and you guys are killing it out there. What ni nini basi hiyo enye mko nayo different enye hawa watu wengine maybe hawadu? Because si kila mtu ana complain mnachomeana na hakuna mtu anapendana and stuff.
Yeah, it's up. Watu wa
But yeah, but tena tunaangalia hiyo yenyu na Dmore and it's different.
3 years.
Yeah, 3 years saizi. Yeah, ona. So why do you think that is?
Ah, okay. Basically mimi ni msee na naheshimu, unajua unafaa kuwa na respect.
Yeah.
Hata kama mi ni beshte yako, ama mi ni colleague, ama mi ni workmate.
Yeah. Yeah.
Unakuwa tuna ile heshima na good healthy relationship na msee mnafanya nayo kazi regardless being in a business or mko na hiyo friendship and stuff.
Uh-huh. Yeah. Mm.
Mi husema like the moment you have a connection with someone na mnaona ni aje, we want to build something.
Mm-hmm.
Ama unajua kama mnataka kujenga kampuni bana, lazima mjiungane, hauwezi anza tu kampani solo.
Yeah. Mm-hmm.
So mi nasema kwa hii game
Mm-hmm.
wase wengine wanaonaga ni kompe, unaona?
Yeah. Mm-hmm.
Okay, kompe pia iko allowed, sijakataa, but sasa
Mm. Mm-hmm.
ukiwa na chance ya msee fulani, tuseme nimepata gig na niko na gig ingine already hiyo siku, what should I do?
Yeah. Yeah.
Sinafaa kutafuta another MC from my same town nimpe hiyo shughuli aende apige.
Mm-hmm. Yeah. Apige.
Mi believe hiyo rapport inakuwaga fiti sana, you see?
Yeah, definitely, definitely. Mm.
Like kurecommend msee regardless hata wewe ni mnoma kumshinda, eh?
Yeah. Mm-hmm.
At least your client atakuwa satisfied amepata msee, wewe ndo umerefer.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So mi na Dmore tunakuwaga na connection yenye ni clean sheet tu, si hatunaga hiyo time ya kukuwa jealous about sijui DJ mgani amemshinda.
Yeah. Mm-hmm.
Okay, mi since ni mkutane na yeye nilikuwaga namwambia yeye ni mnoma, you see?
Yeah. Mm-hmm.
Alikuwa mnoma but sasa hiyo jina ilikuwa imetoka and stuff.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alikuwa anajibuild, anajigrow, anagrow and stuff.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilikuwa ni procedure tu.
Yeah.
So mi na Dmore ni mandugu.
Mm-hmm.
Si hautaipata tumekuwa na mastori mingi.
Mm-hmm.
Cause naheshimu line yake, anaheshimu line yangu.
Mm-hmm. Yeah.
You see?
Mm.
So yeye anafanya mambo yake, anafanya mambo yangu. Tukikuja job, tunapiga job.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuna hizo mambo za ufala ufala tuweki.
Mm-hmm.
Kukikuja shughuli ni shughuli.
Yeah. Mm.
Hiyo ndio sasa kwanza kitu inatusaidiaga sana.
Mm-hmm.
Tunasemaga tunataka kubamba wase na tunataka kupiga shughuli safi.
Yeah. Yeah.
Unajua ku maintain legacy haikujagi tu.
Yeah, definitely. No.
Lazima upige shughuli fiti ndio ikuwe sawa.
Take yeah, lot of yeah. Mm, mm,
So one thing hawa si wengine ama entertainer wenye unasikiaga hawapendani and stuff.
mm-hmm.
Shida ni moja.
Mm-hmm.
Si ati hawapendani. Unajua kuna time zingine msee naye ni mnoma kukushinda, but wewe unadhani ni
Yeah.
Anakuchomea job mahali. Ama maybe mko job same place.
Mhm.
Set yake ibo, alafu wewe ukiingia ibambe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Advice unaweza pea msee kama huyo ni moja tu.
Mhm.
Kaa chini usikie kitu ule mtu anachezaga. Mbona watu wanampenda ama mbona watu wanapenda kusikia Hype Kish na si mimi?
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah.
You see, you learn.
Yeah. Mhm.
Na inakuwa rahisi. Huyu msee unajua hata unaweza kuja uniambie cheki, nimepiga show fiti leo, unamwambia eh.
Mhm. Mm.
Na akichoma pia unamshow tu, ah we mbaya uko chini.
Mm. Haikuweza hiyo.
Mebant vizi.
Yeah.
It's good to tell someone the truth at times, eh? It helps.
Yeah. Akae akijua.
Umwambie tu wewe uko down.
Yeah. I don't know why that doesn't sound good.
Na kavibaya ndo at least ukiamka asubuhi unasema mse mbona aliniambia niko down.
Yeah.
Kawe ni selector unapiga piga hapo mazoezi, kawe ni MC unapiga piga ma research, unajua ni aje nafaa kufanya hii na hii.
Yeah. Yeah. Okay. Sawa. So let's get into your craft kidogo. There are a few questions nilikuwa nimesahau kuuliza. Do you listen to, unasikiza, say you're going to play with Dmore mahali. Do you listen to his set before muende huko ama mnaenda tu na hivyo?
Laptop inawashwa, muziki inachezwa, si tunapiga sherehe hivyo.
Ehe. Haya. So it means you have a
Mimi na Dmore like ndalearn, ndajua set vile ataanza. Tuseme ameanza.
Umemaster to that level.
As in ndajua pace ya sherehe vile ataanza.
Yeah. Ehe. Yeah.
Akianza on a high note, najua tutashuka at a certain time na tutakuwa polite, alafu tena tutapanda.
Ehe. Uh-huh. Uh-huh. And then shoot.
So me I know him that much.
Oh. Hey. Of which lazima basi you have very good knowledge of music.
Kabisa.
Yeah.
So like unajua ukiwa MC pia lazima usikie ngoma.
Yeah.
Ngoma zote.
Yeah.
Hadi za Wakisii, hadi za Waluhya, kila kitu.
Yeah. Yeah.
But unapataga, unajua mimi hiyo ndio imenisaidia mostly.
Uh-huh.
Unajua other MCs wanatokaga tu kwa nyumba wanaenda ku MC.
Yeah. Mm-hmm.
You listen to some, unafaa usikie ngoma.
Yeah.
Ni ngoma gani imetoka? Ni trend gani iko TikTok sahi?
Yeah. Mm-hmm.
Ni dance gani watu wanafanya?
Mm-hmm. Yeah.
As a hype man unajua mimi pia lazima ni dance dance na wasee.
Yeah.
So lazima nicheze cheze na mguu zangu za left polite.
Mm-hmm. Okay. Hey, hiyo ni serious because I'm assuming manze nikiweza jipata. So ukiweza ujaijipata kwa stage na ngoma imeplayiwa au hujaisikia.
Una play along, unakuwa mjanja.
Eh.
We jibambe tu.
Yeah.
Si wewe uko crowd iko pale watu wana dance. Si there's a moment unajua like when you are MCing, yes, hautabonga kila time.
Yeah. Eh.
Si there's a time people will want to enjoy the music and stuff.
Yeah. Yeah.
So hiyo ndo moment unaacha watu wasikie ngoma.
Mm. Yeah.
Unakuwa tu mjanja. Msee anadhani unajua ngoma zote wapi?
Yeah. Mingi zinakupita.
Makoras tu ndo unaweza jua.
Ah, hey, hiyo ni serious.
Si hatupigagi zoezi.
Eh. Oh.
Maybe let's say tumeendaga kushoot shoot ma mix moja mbili, yes, but ile like ati sasa
Eh. Mhm. Gig, gig. Mm. Hey, but then hiyo ni serious. Because mi wasima hata before uende kuongea pale and stuff unakuanga umepanga vitu za kusema, umerehearse kama eh.
saa ngapi sasa? Saa ngapi? Ndaria saa ngapi? Ah, hiyo ndio story. Okay, event show tumeenda wapi? Tuanze club wise. Naenda club.
Eh, eh,
Club tunafaa kuwa by 10.
ehe. Usiku. Yeah.
Na nafaa tuseme maybe show yangu hiyo day inaanza 12 ama 11:30.
Yeah.
Nianze show.
Mhm.
Nimetoka kwa nyumba, nimekuwa kwa nyumba hata tuseme half a day ama at times nimepiga mashughuli zangu moja mbili.
Yeah.
Ndaria saa ngapi? Zile off days zangu zenye nasema niweze kuwa niko kwa nyumba, I'll listen to music, I'll do my research and stuff, TikTok online.
Yeah.
Unajua siku hizi online inatufunza vitu mob.
Yeah. Mm. Imekuwa easy actually.
Kabisa.
Mm.
Sisi sasa tunaingiaga pale shughuli.
Yeah.
Ni kulearn tu, unajua tu msee ni aje, huyu msee wangu anachezaga hivi.
Mhm.
Kuna time pia anaweza kuja ni surprise akuja na ma skills moja mbili.
Yeah. Mhm.
Unajua ma DJ lazima wapige zoezi and stuff.
Yeah.
So time ingine ako hapo amekuja na ma skills. Hata mimi pia nimekuja na some things I can say in the microphone yenye hata yeye pia anaweza kuwa Hiyo ni gani bana?
Mhm. Mm.
You see? Alafu anaona crowd ina flow, anambia, "Buda, hiyo ni gani?"
Eh. Umeweza? Yeah.
So ni kitu kama hiyo. When you're working with someone like mko close hivyo, like DJ wako ama nini, mnafaa kukua wase wana coordinate.
Yeah.
Unaleta vibe fulani different every day.
Yeah.
Ye pia analeta something different every day. Inafanya watu wanapenda hiyo combination yenyu. Ndio maana sisi kama unstoppable duo, we are still unstoppable.
Mhm. Mnaua, mnapiga kuua.
Mimi I believe and I know we are the best.
Yeah. And you guys are, man. You
Sisi ni wanoma. And tuna appreciate love ya everybody wenye wao wanakuja kwa show zetu, wana turn up, wanapenda set yetu.
Mnapiga shughuli fiti, yeah. Yeah. Yeah.
Tuna love.
Uh-huh.
Mungu awabariki na mifuko zenyu, muendelee kuja kutusupport.
Uh-huh. Mhm. Tupate pesa mingi. Maombi ya wazazi mazee natutoa kwa sherehe, sasa sijui tutasurvive aje.
Wazee kujeni tu mazee.
Okay, sawa sawa. Away from your work, take me back to your home place. Ocha ni wapi?
Mimi ni mtu wa Kisumu, born and raised.
Really?
Yeah.
Kisumu, Kisumu hapa tu.
So kwetu ni Otonglo.
Mhm. Mm.
Otonglo iko past airport.
Eh, hapa tu.
Sasa hapo ndo home. Sasa mimi ni mtoto wa Kisumu.
Oh, okay. Kora ni Otonglo ndo Korando, si ndio?
Korando, yes, Jakorando himself.
Okay. The Korando. Mm.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ah, nice, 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 nice. Shule?
Shule tumesoma mingi bwana. High school, wacha niseme high school, high school Kisumu Day.
Tuanze na primary bana.
Primary nimesoma kadhaa.
Polling station gani?
Primary nimesoma Rina, nimesoma Magadi.
Ehe. Mhm.
Wapi tena? Si ni hizo tu ama.
Mm. Okay. Mm.
Na nilikuwaga tao tu. Kwetu ni huko Tonglo, yes, but tulikuwaga tunaishi Manyatta.
Mm. Oh, why your parents work? Walikuwa wanafanya kazi huko?
Mom ndo alikuwa job huko tao.
Mhm. Mhm.
Buda yangu ndo alikuwa late.
Mhm. Oh, pole pole pole.
Hiyo time nimegrow zani mokoro na amekuwa mzae.
Mhm. Oh, iza man, iza iza. Oh, bado ako madhe?
Ako.
Mhm.
Huyo ako.
Mhm. Anafeel aje kuhusu career yako though?
Huyo kuna siku nilienda base yake ya job nikapata watu wa sherehe hapo.
Yeah. Yeah.
So unajua nashangaa bana, watu wanapiga nduru.
Yeah.
Hype Kish, Hype Kish, Hype Kish.
Yeah. Yeah.
Anashangaa Hype Kish ni nani?
Yeah, najua boy.
Yeye ananitaga Zahabu, anashangaa anaitwa Hype Kish hapa na watu wanafurahi, ameshangaa bana, mtu amefurahi tu kuniona hivyo.
Yeah.
Namwambia hiyo ni shughuli mimi hudu, anasema ah, hivyo tu ndo alikuwaga sasa. Yeye amesema tu mtoi wake anafanya.
Uh-huh.
But there's a time alinionaga kwa tulieka kwa hizi screens za Kisumu Boys.
Yeah.
So like amenipigia.
Mhm.
We bana, nakuona kwa screen hapa.
Mm.
Namwambia screen gani? Mimi niko kwa nyumba bwana.
Mm.
Akasema hiyo ya Tao tu kulikuwa na event, ilikuwa event gani? Vibe Fest.
Yeah, Vibe Fest, Kisumu Vibe Fest.
Ilikuwa Vibe Fest.
Yeah. Mm.
So na sasa vile ilikuwaga inafanya adverts. So I was part of the event pia.
Mhm. Mhm.
So mama yangu akaona mtoto, akaniona hapa, akaona mtoto wake hapo kwa zile za hadi akapiga picha kuconfirm.
Mm.
Akanitumia. Ndo nisidhani alikuwa anapimana.
Yeah.
But ni feeling fit, unajua pia mzazi pia anasema ah, kijana wangu pia anasukuma.
Anasukuma. Yeah.
Kitu fiti sana. But kwa MC inalipa vizuri.
Mhm. Mhm. And that is what is important.
Inalipa vizuri.
Yeah, anajua inalipa. Unajua wazazi kuna venye wanajuanga kama ufanyi kazi bank
Yeah, unajua wewe si daktari bwana.
kama si daktari.
Ah, okay, hiyo mentality manze, unajua ni ile time yetu.
Yeah.
But wewe saa hii ukiwa na mtoi
Yeah. Yeah.
utamweka na hiyo lifestyle.
Yeah, definitely. Vitu zimechange. Yeah, yeah.
Itakuwa different. Sasa unajua au naye hata before nikuwe tu hizi vitu zangu ilikuwa noma.
Mm. Yeah.
Tulikuwa tunapelekana pelekana hapo, ambia bana wewe enda shule bana. Unaenda shule bana bado una MC.
Yeah. Yeah.
Anambia mokoro bana, acha nisome tu nikumalizie nikupe hizi karatasi zako ra.
Yeah.
Alafu mimi niende njia.
Nifanye shughuli zangu.
Utaona itajipa tu.
Yeah. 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 Okay. Na high school?
High school Kisumu Day.
Kisumu Day. Nice, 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 nice. Ukamaliza hapo. Which year was that?
17.
2017. Mtoto mdogo. Okay.
Mi bado small boy.
Small boy.
Small boy looking for money.
Small boy. Small boy bana. Okay, ah, nice. And then after hapo kole ulienda ama Riat.
College, Riat.
Ah, nice.
Nilikuwa tu around.
Ramogi. Ulisomea nini?
Sikumbuki.
Sawa, uliacha shule ukisoma nini?
Nilikuwa biashara huko.
Yeah.
Nilikuwa photographer hiyo time.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa busy tu wale ma first year wa kidonjo. Kameramani.
Piga hapo mbio mbio. Yeah.
Nilikuwa naenda class siku moja moja. But like hiyo path ni unajua mimi pia hiyo shule pia ilikuwa trick. Shule pia ni ngumu. Lakini ni sawa. Unajua ukishaanza kukuwa na akili ya do na uko shule, kidogo machanganyiko.
Yeah. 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 Kusoma inakuwa ngumu. Yeah.
But hapo tu alafu mimi nikaanza game yangu tu. After college nilikuwa nafanya game yako.
Ulimaliza? Hmm? Ulikuwa unafanya?
Sikumaliza.
Oh. Umesema ulikuwa unafanya?
Nilimaliza, like nilikuwa nafanya shughuli zangu like the photography stuff and thing, then nikafika certain time nikasema acha niingie hii industry ya ku MC and stuff.
Oh, okay. Yeah.
Ndio mimi bado hapo.
Oh, okay. Nice, nice. Ni kitu maybe unafikiria kurudi kufanya ama mambo ya shule ni hivyo?
Nina sifikiria hata.
Yeah.
Sina hiyo.
Sasa hii ndio ubaya wenyewe watu kupata pesa mapema. Eh? Mkipata pesa mapema man, mnasahau man.
Pesa saa hii, pesa yenye inaingia saa hii noma.
Nice. So where back to your career now. Where do you want to take your career? Which level, ni level gani unajiona ukijipeleka?
Top. Mi nataka nifike place ingine big sana.
Yeah.
Sana sana sana. Okay, msee anaweza kuja nione kwa concert aseme huyu bwana ndo anakaa MC big tao.
Yeah.
But si hivyo. Maybe ni connection tu ama people you may know.
Yeah.
Wamekupea job, wamekupea link, alafu wewe pia ukaenda ukadeliver.
You can deliver. Venye inafaa.
But so but mimi personally mimi siko place nataka nifike bado.
Yeah.
Mimi nakuwaga na ile dream ya niaje ni explore Kenya mzima, ni kuwe na gigs outside country, tuende Dubai.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siku moja hata msikie Dmore na Kish tuko Dubai, watu waseme
Yeah. Safi. Shughuli safi.
watu wa nyumbani. Unajua wanasemaga ukishaomoka ndo wanasema tulikuwa tunamjua. Ni kijana wetu, ni boy wangu, niko na namba yake.
Muoni boy wangu. Boy wangu. Ni mcall sahi.
Utapata kama mimi ni mteja.
Mcall sahi uone.
Utapata kama mimi ni mteja ushangae.
Yeah.
Sasa hiyo level yenye nataka fika ni hiyo.
Yeah.
Nakuwa all over. Nataka ni freelance.
Okay.
Ku freelance as an MC, ukifreelance unajenga doka nonsense.
Ah, okay. Ah, hapo ndo kuna pake.
Muda unaweza enda club fulani ulipigia 30, ingine na kutaka kupea 70.
Smart. Wewe uko tu mafutani.
Na imagine hiyo ni weekend.
Yeah.
Unapata situation nyingine unajenga do like sasa from Wednesday uko na gig tu hivyo back to back, alafu tena uko na concert tena weekend, tena uko na club tena ya kuenda after hiyo concert.
Yeah. Eh. Eh. Eh.
Unajua kila mahali unapata mshahara, unaenda hiyo concert inaingia, unaingia club inaingia, unaenda kulala.
Yeah. Yeah.
Unalala kama unasema Monday bank ikifanya kazi kataingia.
Yeah. Amazing, man. Kuna any special what do you call them? Projects uko nayo in line?
Sahii tunataka ku come up vile nilikuwa nakwambia, tunataka kupartnership, kupartner na hawa wasee wa SAF. So kuna venye tunataka kuleta content vibe tu fulani tu, itakuwa kwa channel ya Dmore ya YouTube.
Yeah.
Tuko tunafanya fanya mashughuli zingine hapo tu, ile yenye tuseme wewe hutaki kwenda sherehe, sasa tunakupea sherehe indoors.
Kwa nyumba.
So ile yenye umesema acha nishikishe mzinga yangu hapa down nirudi nipige pige, but wacha niweke kina Dmore niwasikie.
Yeah. Yeah. Wafanye ile kitu.
So unajibamba tu indoors.
Yeah.
Kutoka hiyo.
Nice.
Nice. Sawa sawa, man. I don't think kuna anything imebaki ya kukuuliza, but that was one amazing story. Tumelearn a lot kutoka kwako.
Shukran sana.
Mi nataka umalizie, man. Ongea na watu wako. Kuwa in character for one minute. Piga kitu yako hapo ukifunga. Yeah.
Kitu tunaweza sema like mimi naweza niko na ni kama ni issue ama ni nini.
Yeah.
Nilikuwa natamani ku address kwa kamera, like unaona basically like utapata people hate on others, like tuseme sisi entertainment industry.
Yeah.
Utapata si kila mtu atatupenda.
Mhm.
That's what utapataga wale wasi wana trash talk wase online.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wanakujaga wanasema tu ma DJ, ma MC, ma host, ma club.
Yeah.
Like there's no new story inasemwaga hapo.
Yeah.
Kama si huyu anakulana na nani, huyu ni nilimgongea nani.
Yeah.
You see, like mimi naweza sema like sahi there are a lot of things happening.
Yeah. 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 Mhm.
We lost our father Raila Amolo Odinga, tuko on grief sahi, watu wanafanya mashughuli.
Yeah, man. Yeah, man.
Sasa sahi like on the game and the anything, like so unajua kila mtu anafanya kazi ndio apate do.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
So unajua the moment umeenda pale umesema we Black Room wanakuwaga wafala.
Mhm.
Unajua hiyo ni kuchomana.
Yeah, definitely.
Make sense.
Definitely.
Everybody anajaribu ku make ends meet up.
Yeah.
Yeah, kila mtu anataka kule apate unga yake aweke juu ya meza.
Mm. Mm. Yeah.
So mimi naweza sema tu like, ama wacha nikuulize swali, kwani ma DJ ndo ma celebrity hao?
But nyinyi ndo conversation zote zinakuanga
Ah, ni swali tu. As in hao ndo maceleb, like hao ndo unajua celebrities ukienda Nairobi utasema ah, OG sijui nani nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
But hapo utasikia oh DJ nani hero.
DJ nani? MC nani? Yeah.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza kwani ma DJ, ma MC ndo ma celebrity hao like.
Yeah.
Ah, maybe kama ni hivyo pia wamesema itakuwa tu sawa.
You know, yeah.
Sisi tutashukuru.
Yeah.
Tuna maoni.
Yeah.
But on the entertainment industry watu wanafanya kazi fiti.
Yeah. Yeah.
Kitu watu wafanye ni moja, support ikuwe both side.
Mhm. Yeah. Definitely.
Support ikuwe both side. Kama unaona uko chini na mtu ako juu yako, learn.
Mhm.
Si ati unaanza hapo mafrakas, unaenda unaandikiana huko anonymous, wewe ndo unaenda unachomea DJ sijui nani. Kumbe ni wewe tu, huyu mtu amekushinda na unataka uchome.
Yeah.
Kuna kwa gadi na watu wako na mauchungu tu, ama maybe ulikataa dem.
Yeah.
Anonymous unajua inakuwaga kama Netflix, ukiona wameandika tu send, inakuwaga dududum. Mtu anamwaga hapo roho yake, but sasa si kitu mbaya mtu kumwaga roho, but pia unafaa kuangalia other sides.
Yeah. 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 Yeah, definitely. Yeah. Tricky sana.
Alafu watu waishi tu maisha yao.
Yeah. Kisumu ni
Ukitaka kufanya biashara na mwili fiti.
yeah.
Kama unapiga mboka yako moja mbili fiti.
Yeah. Fiti. Yeah. Okay. Sawa. I believe wamesikia. Sawa, wamesikia hiyo.
Social media pale Hype Kish, kila mahali.
Mhm. Mhm. Unapatikana wapi physically?
Physically it depends.
Mhm. Ambie ofisi yako iko wapi bana.
Ofisi yangu ni seme wapi?
Acha mambo mingi. Bana, sema mahali ofisi yako iko bana.
Ofisi yangu ni kwa bar.
Eh. Sema hiyo, yeah.
Okay, basically utanipata Elixir, Canopy, Alleyways, Black Pearl.
Uh-huh. Mhm. Mm. Mhm.
Nasema like I work everywhere, niko kila mahali like.
Yeah. Yeah. Mm.
Niko kila mahali, but sahi basically niko Elixir, Canopy, Alleyways.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Ama mkitupata kwa sherehe kama ma concert, Oktoberfest inakam itakuwa tarehe 8.
Mhm. Yeah. Mhm. Oh, washa set a new nini?
So
Okay. Mm.
hapo pia napatikana.
Okay. Sawa sawa. All right, sawa. I believe tutaifungia hapo. Thank you so much, manze, for making time for us. Tumelearn a lot, tumejibamba sana and we hope to see you next time.
Shukran sana.
Rudi tena na tena na tena. Yeah, man.
Mimi huyo.
Sawa sawa.
Shukran.
Haya, you know what to do, man. Follow, subscribe, share, watch, comment, do all that. See you in the next one.